Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Uishi mara nimechukua ubalozi huu, mara nimechukua ubalozi huu. Ndio ujue kweli Mungu sie kiziwi, sawa? Alipanga lomolo hawezi kulipangua. Mpewa apokonyeki, sawa? Mpewa apokonyeki, unaona? Yaani kuja na hili tuangalia baraka hizi. Kila siku ubalozi. Ndio riziki yangu napata hii. Hata nikipata 2000 tayari kuna watu wananiangalia nyuma yangu wanashukuru. Sawa? Kwa hiyo maisha tuheshimiane, usimdharau usiomjua. Narudia tena, wewe mtu mjinga, usimdharau usiomjua. Shauri zako wewe. Maisha hana mwenyewe, maisha katalizi. Mwenye digrii anamsikiza mwenye zero, sawa?
Mwenye
Mwenye digrii anamsikiza mwenye zero, sawa?
mpewa hapo kwenye
Mpewa apokonyeki. Jump jump no position. Who are you? Standard 6, standard 7. Darasa silijui kirefu chake. Twendeni. Twende twende. Twende.
kwa kupata tena deal ya ubalozi, wanasema mpewa hapo konyeki.
Sawa sawa. Mpewa apokonyeki.
Sawa. Mara nyingi umekuwa ukipata madili ya ubalozi kama hivi na huu ni mwendelezo wako. Lakini wapo watu ambao walikuwa wanatoa kauli kwamba madili yako ni madogo madogo, hujawahi kupata ubalozi wa hela nyingi, yani hela zako zinakuwa ni ndogo ndogo. Nadhani unawajua kina watu.
Umeuliza swala zuri sana. Unaona hawa watu walio chini ndio wamenifanya mimi nijulikane. Sawa? Na hakuna hela ndogo duniani. Unaona hata wakinipa 100,000 kwangu nyingi sana. Sawa? Inanifanikisha mambo yangu na yamaliza kwa muda huo huo nilipoipata ile 100,000. Na hakuna dili dogo. Sio, umenielewa? Yaani hao wanaosema wanataka madili makubwa, ili dili la ubalozi wanalililia wao. Kampuni gani kampuni yetu?
Judge
Judge Insurance. Sasa wafikiri angekuwa mtu kama yeye angefurahi, lakini ndio hivyo, mpewa hapo konyeki. Kwa hiyo duniani chochote kwako kione kikubwa. Sawa? Hata yeye alitokea hapa na bado yuko hapa. Maana hajafika kokote, bado hajajitambua. Si unaona anavyoandamwa na makesi. Kwa hiyo bado hajajipata. Mtu mwenye kujipata hawezi kupata matatizo ulimwenguni.
Afu muulize na bima ya maisha.
Yuko sahihi. Kwanza cha kumuuliza si bima, lile jumba lake la mkopo lina bima? Kama makesi yashaanza kumwandama, ujue basi kuna vitu vingi vitajitokeza. Kwa hiyo mtu yule akuombewa dua, ajui litendalo. Sawa? Yaani kwa sisi watu wa mjini tunasema bado hajajipata, anajitafuta. Sawa? Waliojipata hata umuoni kwenye mitandao. Nadhani jibu umelipata mwandishi wa habari. Jamani, tuko kabisa live leo. Tuna jambo letu ndio hili tumelimaliza, kampuni yetu kubwa kabisa. Nini?
Judge Miles Insurance bro.
Judge Miles Insurance Company Boroka sijui. Sawa jamani, mje kwa wingi. Tuko Mbezi Beach, opposite na nini?
Ni Mbezi Beach kwa Zena.
Mbezi Beach kwa Zena. Wewe Mtanzania, wewe mwananchi, ushauri bure. Njoo masaa 24. Mteja atakuja kwa jina la Doto Magari, tuna discount.
Yeah.
Sawa. Wachaga ndo msiseme, mje tuna ofa zenu. Wale Wachaga wenzangu, kampuni yetu ya bima kubwa kabisa. Bima gani?
Judge Miles Insurance.
Judge Miles Insurance Company. Sawa jamani, Wachaga, narudia tena, Wachaga bila kusahau paka napiga meza, mje tuna ofa zenu.
Na wasukuma bwana, sio Wachaga.
Ah, samahani bwana, usinigombanishe na watu. Wachaga mje. Sawa, tuko Mbezi Beach Company Limited Insurance nini?
Judge Miles Insurance bro.
Ya, Wachaga mje, mimi ndo naongea nisha saini. Piteni hapa. Njoni mchukue bima za afya, bima za mifugo, bima vya akili, bima za mahusiano, hasa Wachaga mahusiano yenu ya